Tukasema hawa watajaa kwenye mfumo. Sasa leo sisi tumekuja kwenye mechi hii, alafu tungefungwa na Makolo, tungewadhalilisha mno CAF. Yaani CAF waitambue Yanga timu 10 bora barani Afrika tumo. Tuje tusumbuliwe na Makolo. Sasa leo tuna ujumbe. Kapigwa 5 huyu, bado shosti yake. Huyu ana shosti yake, warukaruka hapa. Wakacheza cheza mdako hapa. Wakacheza cheza mdako hapa. Wanajijua na shosti yake, wakacheza cheza mdako hapa. Sasa huyu kala 5 bado shosti yake. Tabulele la. Anajijua shosti yake.
Mtani umerudisha magoli 2012, 11 ulifunga goli 5. Ndio mwaka huu umekuja kulipa kisasi. Kwa kweli ni faraja gani ambayo umeipata zaidi?
Mimi ndugu yangu, wallahi wa billahi, nilikuja hapa nilikuwa najua zinafika 10. Nilijua zitafika 10 kwa sababu mimi nilikuwa najua hawa hawana timu. Na bahati mbaya kabisa yule kijana wa Morogoro amekimbia sindano leo. Ameandikiwa sindano kutwa mara 3, kakimbia hospitali, kaja kuchukua sindano hapa za nguruwe 5. T T T T T T. Kijana wa Morogoro amewambia wenzake.
Hujaelewa kabisa uwezo wake, ndio maana amefungwa 5. Hujaelewa kabisa uwezo wa Aishi.
Alikuwa na sindano kaandikiwa dozi Mloganzila. Amekimbia amekuja huku. Kakutana na mikuki huko mitano. Hoi mjana Morogoro. Alafu niwaambie ndugu zangu, kuna kijana wao mmoja alisema, bana wewe kelele bana wewe. Kuna kijana wao mmoja alisema, oh, kocha wao anakuja kwenye mechi zetu kutuchunguza. Nikasema huyu Kalagabao hajui kitu. Uwezo wake wa kuona mbali ni mdogo mno. Niwaambie siri leo, niwape siri. Kocha wetu Master Gamondi alikuwa anakuja kwenye zile mechi, kuna mchezaji wetu tunamfuatilia. Kuna mchezaji wetu sijui, kuna player wetu mmoja tunamfuatilia tuone ana fit kwenye mfumo wetu. Ndio maana kocha akawa anakuja. Sasa yule haelewi, anajua anafuatiliwa yeye, kumbe sisi tunamfuatilia mtu wetu. Si Januari hapo. Sasa kocha atatuambia kwenye mechi 3 na leo anaweza shughuli. Make 5 wamehusika wote hizi. Wamehusika wote 5 hizi.
ALI Kamwe, nafikiri kwamba Young Africans wana haja kupata striker mwingine. Magoli ni mengi.
Huyu wewe mkomijia gani wewe? Yaani timu inampiga mtu 5 unafanya striker. Tena sio 5, hamsa, umenisaidia ndugu yangu.
Sio tano, tuna kiwango kikubwa zaidi maonyesho kipindi cha pili.
Ndugu zangu, nimewaambia party ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Tunaendelea. Yaani party rasmi inaanza Jumatatu, Jumanne, la. La. La.
Atendea haki, japokuwa mmemfunga lakini moja.
Vitu hivi sio vya kopi kopi. Haya mambo sio ya kuigaiga. Sisi tunaofanya hizi mechi tunazibrand kwa mchezaji, tunajua watu wana quality. Hawezi kuingia wakamia kamia hapa hawaja kuumia.
Mara kwa mara katika mechi zao wakawa wanamchukulia poa. Yule ni mzungu, yule ana akili nyingi sana, ndio akaweza leo kuwamaliza kirahisi. Leo alikuwa anamfanya Robertinho anavyotaka yeye, yaani alikuwa anamfanya anavyotaka yeye, na goli hazikuwa 5 zile bro, zile goli zilikuwa zaidi ya 5. Mwambie huyu hapa Chaidi.
Wakati anafungwa KMC na JKT mlikuwa mnasema wameuza mechi. Kwani nyinyi vipi mmeuza?
Kiukweli kwanza kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu sababu mchezo ni mpira wa makosa na timu zote mbili zimejaribu kupambana, lakini tumsifu mpinzani. Mpinzani tumeingia kwenye mfumo na ameweza kutuadhibu.
Mmekubali?
Yaani nimekubali kabisa.
Huyu na Al Ahly bora ukutane na nani?
Yaani kwa kweli nimechoka.
Bora ukutane na nani?
La kusema sina, lakini tumsifu mpinzani.
Jibu bwana hili swali.
Anasema
Kaka pole. Kukutana na Yanga na Al Ahly bora ukutane na nani? Nisaidie bwana, mwambie
akutane na Ahly. Akutane na Ahly.
Asilimia ya dabi, timu moja ikikosea mwenzake anamwadhibu vibaya. Hata jana nimeona mechi ya Bayern na muona Bayern na Dortmund. Kwa hiyo sisi tumeingia kwenye mfumo ndugu yangu.
Lakini hawa Yanga sio mara ya kwanza, ni mara ya tatu sasa msimu huu.
Kaka,
kumfunga nani?
Kumfunga 5 5 5.
Si ya wape maua yao. Wape maua yao.
Jamani hata.
Hatari.
Mimi naitwa Mr. Chuma Tano.
Chuma.
Chuma Tano.
Sema Chuma.
Jina langu.
Yule mnayemuona pale uwanjani mwenye kimzuzu hivi fulani, yule haitwi Pacome Zouzoua, yule anaitwa Andy Iniesta wa Bongo. Anayesema yule ni Pacome, namsalimia kinamna hii. Mkono baba, mkono.
Kaka, ngoja nimalizie. Unaona hali wenyewe wabovu kama wao, hali wabovu kama wao.
Unavimba
Na mpenzi wangu
Ani
ani afrani
ani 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 ani
ani ani Yanga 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 ni Muislamu. Salamu alaykum. Sikilizeni. Assalamu alaykum. Sikilizeni basi nyinyi. Yanga Tabura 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 Tabura.
Football tu hiyo ni kwamba tumejaa kwenye mfumo ndio maana mmeshinda. Ile ingekuwa 2-1 tungesema mmetuzidi uwezo. Leo tumejaa kwenye mfumo full stop. Haina mjadala.
Hamjazidiwa uwezo.
Tumejaa kwenye mfumo. Hatujazidiwa uwezo, tumejaa kwenye mfumo.
Kwa hiyo hamjazidiwa.
Tumejaa kwenye mfumo. Hiyo tumejaa kwenye mfumo baba. Hiyo tumejaa kwenye mfumo.
Ukiambiwa Yanga anakuja kesho kucheza na wewe unakubali.
Wewe. Sikiliza. Katika historia Yanga ndio inaongoza kwa kuwakimbia Simba. Kwa kuwakimbia Simba Yanga ndio anaongoza, amekimbia.
Ile ndo map. Unapoambiwa map maana yake ni ramani ya dunia. Ramani ya dunia imetengenezwa na Yanga.
Rudi Baka, rudi Jobu.
Umenielewa vizuri? Wakati tumeweka viungo watu watatu ambao ndo kwenye ligi kwa sasa ndo kiboko yao. Unaona leo Max pia Mzengeli kaingia chuma ni kambani mara mbili. Stephane Aziz Ki anafunga na assist. Si unanielewa? Pacome Zouzoua ndo hatari kabisa, man of the match kwenye mechi ya leo. Mavala kwenye mpira leo nikitaka kuanza kuongea taktikali sana utaniumiza kifua. Leo ni tabulele kesho nitafuteni mna kila mtu kwa muda wake. Waliataka wenyewe, tuliwaambia mwekeni Salimu wale 10, wamemweka Manula, amepunguza idadi ya magoli. Manula kaja kupunguza, wewe kipindi cha kwanza zimekula nguzo, kipa anacheza. Yule kaja kupunguza idadi ya magoli, lakini angekaule Ali Salimu 10.
ingekuwa 7 pale. 7
Na sisi tumekamia, niliwaambieni Engineer Hersi Said huwa tuna madeni naye mengi. Tunamdai uwanja, tulikuwa tunamdai makombe, makombe kashatugeia, tulikuwa tunamdai kipigo kikubwa kwa mnyama, tayari kashatugeia kipigo kikubwa. Umenielewa? Kitu ambacho engineer amebakiza kutugaia uwanja aende peponi. Basi hana lingine. Engineer akijenga uwanja wa Yanga Yani pepo inamuhusu.
anaenda peponi.
Pepo. Yesemu, asante sana.
Goli. Ile tambo za timu bora Afrika, mcheza Afrika.
Sasa wewe unabisha. Wewe utabisha tena. Haya, Yanga iko kwenye timu bora 10 zinazogombania kinyang'anyiro cha timu bora Afrika. Wao wamo. Wamecheza na timu bora na bado kuna kipigo kingine wiki ijayo kinakuja. Wewe mimi nakwambiaje? Azam waelekewa milioni 500 na bosi wao. Wakafungwa na Yanga. Baada ya kumaliza kucheza na Yanga wakaenda kufungwa na Namungo. Madunduka wanatoka hapa na kucheza na Namungo. Watakula chuma. Alafu wanakutana Azam na Madunduka. Wanakula tena chuma. Sisi ndio mabingwa nchi. Sisi ndio Sasa wewe unaongea nini?
ubingwa ndio basi wao.
Wewe unaongea nini? Subiri raundi ya pili uone ninapompiga nyingi. Hapa ndo wamekabidhiwa uwanja, kila kitu wametumia wao. Walitegemea mvua. Mimi niliwaambia sio mvua tu ya kawaida. Hata ikinyesha mvua ya mawe hawatoki. Nilikuwa nawaambia hawatoki.
Godi, uliniambia zaidi ya mara tatu mnampiga.
Nani kakwambia hawatoki?
Angalizo.
Wewe umeona?
Angalizo.
Haujaona?
Angalizo. Mpitie Temeke hospitali mkajue ya mabwana hali zao. Angalizo, mwende Temeke hospitali mkaangalie hali zao.
Unasikia habari hiyo? Kwa hali uwanja umetitima. Mabala, naomba nikapumzike. Naomba nikapumzike.
Mimi naomba kuuliza tu mgeni rasmi ni vipi?
Naomba nikapumzike. Sauti imeondoka, naomba nikapumzike.
Jamani, mgeni rasmi ni wao.
Ricky Madini.
Mimi nauliza.
Kaka.
Mchezaji wako bora Godi.
Wa leo Pacome Zouzoua. Nimesema Max kacheza vizuri kaingia kambani. Lakini kwa namna ambavyo Pacome amecheza, sio tu niliwaambieni, anayesema Chama anajua mpira hajamuona Pacome. Leo wamekuja na mashabiki wao hapa, wamemshuhudia Pacome Zouzoua, wakaulizane kati ya Pacome na huyo mtu wao Chama, nani mtu, nani anajua boli? Pacome ni quality ambayo imeletwa. Yaani sisi tulilingiwa na kitoto kidogo kutoka Zanzibar, tumeenda kutafuta madini ya mbali.
Na KMC walikuwa wanasema umeuza mechi. Wao unawaambia wazungumze nini?
Hawa nao wameuza mechi kama walivyouza KMC, kama walivyouza wale wengine sijui wale Asas ya Djibouti. Haya, Asas ya Djibouti na Madunduka yupi mzuri? Asas ya Djibouti na Simba yupi mzuri?
Asas mzuri, Asas mzuri.
Asas ya Djibouti na Madunduka yupi mzuri?
Asas
Na wao wameuza mechi. Quality ndio iliyokuwa inaamua. Waelewe, wakae wajue. Kwenye nchi hakuna timu kama Yanga. Sasa namtaka Kisugu mniletee. Namtaka
Jamani, mgeni rasmi ni vipi jamani?
Aende kwa mama akamwombe radhi. Aende kwa mama Samia. Huu uwanja umetengenezwa kwa bilioni 1. Huwezi ukasema umeleta KTV chako nchi 21.